Ikhwata al-Islam wal iman, baada ya kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumpelekea swala na salamu kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuarudisha shukrani za dhati kwake yeye Mola subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia kuhudhuria faradhi ya Ijumaa, na vile vile tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa kila sampuli ya neema, sawa sawa neema zile ni dhahira au ni neema batina, zote zatoka kwake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulahu. Ni wajib kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kusema alhamdulillah ala hadhihi an-ni'mat. Khutba ya leo tutaelezewa kuhusu hifdhu al-ain au hifdhu al-basar, kuhifadhi macho yetu. Kwa hakika katika neema za Mola subhanahu wa ta'ala, katika neema ambazo ametupatia sisi wanadamu ni neema ya macho. Na kama tunavyoambiwa mara kwa mara, kila neema kesho tutakwenda kuulizwa mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, namna gani tulishukuru, namna gani tulihifadhi neema kama hii. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Na neema kama hii ya macho au kuhifadhi macho, kuna mengi ambayo tutaweza kuyaelezea, lakini wakati haukubali kuyaelezea yote. Leo tumependelea tugusie tu baadhi ya abiyat za Imamuna Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambazo pia ndani yake kuna ubeti ambao ametuhimiza sisi kuhifadhi macho yetu kuhusiana na jambo fulani ambalo kwamba tutalidokeza. Kabla ya kuingia katika abiyati za al-Imamu Shafi'i, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa aya aliyotangulia kuisoma ashatutangazia kwamba yeye ndo alotupa neema ya haya macho mawili, alam naj'al lahu ainain, si sisi tulompa huyo mwanadamu haya macho mawili, neema ya macho mawili, akaweza kuona nayo, akaweza kupamba shakli yake, jamal ikapatikana katika mwili wake kupitia nini? Macho yake mawili. Mwanadamu kama huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia neema ya macho ili apate kumuona. Je, atatumia macho yake katika aliyohalalisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Itakuwa ameishukuru neema kama hii. Na ikiwa atafanya kinyume cha hilo, akayatumia macho yake katika aliyoharamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ameikufuru neema kama hii, au hakuihifadhi vizuri neema kama hii. Na kwenye Qur'ani pia Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza pia namna gani tuhifadhi macho yetu. Soma katika Suratu Nur, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Na si mu'minina peke yake, hata mu'minat, wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, mpaka mwisho, wala yubdina zinatahunna ila akhir al-aya. Waumini wa kiume waambie, ewe Muhammad, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao.
Wasiangalie haramu, wasiyapeleke katika aliyoharamisha, wasitumie macho yao kuangalia mambo ambayo Mola wao amewaharamishia. Hawa ni wanaume, hawa ni waumini wa kiume. Kisha kuna na waumini pia wa kike. Nasaha haikwenda kwa wanaume peke yake, pia waumini wa kike na wao yaghdhudna min absarihinna, ghadhul basar. Moja katika nini? Katika ndia au mbinu za kuhifadhi macho yetu ni tumeambiwa ghadhul basar, ni tuwe ni wenye kuinamisha macho yetu, tusiyatupe tupe ovyo ovyo na kuangalia kiholela holela mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyakemea. Turudi katika abiati za al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i atuambia, idha rumta an tahya saliman min ar-rada wa dinuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratun walinnasi alsunu. Alimamu Shafi atuambia, idha rumta au idha shikta, pia ukitaka kuishi saliman min arrada min aladha, ikiwa wataka kuishi wewe maisha ambayo kwamba yamesalimika kutokamana na nini? Na madhara. Wa dinuka maufurun, na dini yako iwe imekamilika. Wa irdhuka sayyinun, na hishma yako imehifadhika. Jambo la kwanza fanya nini? Lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, ulimi wako uhifadhi, uchunge na kutaja nini? Aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, wewe mzima una nini? Una aibu pia. Walinnasi alsunu, na usisahau kuwa na watu pia na wao wana ndimi za kusema aibu zako. Kisha akatuambia nini? Wa ainaka in abdat ilayka ma'aiban fada'ha wa qul ya ainu linnasi ayunu, na ikiwa macho yako yatakuonyesha aibu za watu. Na hapa ndipo tunapopataka message ya leo, namna gani tutahifadhi macho yetu kutokamana na kuangalia aibu za watu na kuzitangaza. Wa ainaka in abdat ilayka ma'aiban fada'aha wa qul ya ainu linnasi ayunu, na macho yako haya ikiwa yatakuonesha aibu za watu, yatakuonesha dosari za watu, kasoro za watu, basi yasomee hayo macho yako, yaedhee hayo macho yako, yaambie fadaha, achana na aibu za watu, kile ulichokiona achana nacho. Wakul, na uliambie jicho lako, waambie macho yako, ya ainu linnasi ayunu, ujue hayo unayoona ukienda ukiyatangaza, ujue na watu pia na wao wana macho ya kuona aibu zako, na wakishaziona ikiwa wewe ukuzihifadhi zao, na wao pia itakuwa ni rahisi na wao kukuenezea zako. Kama tadinu tudanu, ifal mashita, fanya utakavyo, vile utakavyofanyia watu na watu ndivyo watakufanyia. Nasaha ya pili. Ya kwanza ulimi. Hata kwenye aya alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, kuona, kusema, zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia neema kama hizi, amezihusisha katika kuzitaja katika sura kama hii. Na hapa Alimamu Shafi'i pia naye katika abiati zake atuambia, hifadhi ulimi wako kutaja aibu za watu, na uhifadhi macho yako wakati yanapoona aibu za watu, uyahifadhi yasiende Kueneza aibu za watu na kuzitangaza. Waashir bima'ruf wasamih man i'tada, ishi na watu vizuri. Amalizia abiati ni hizi tu nne. Waashir bima'ruf, Al-Imamu Shafi atuambia ishi na watu vizuri au ishi na watu kwa wema. Waashir bima'ruf wasamih man i'tada, na kila anayekufanyia uadui msamehe. Ndio Uislamu huo. Wasamih man i'tada, samehe kila anaye kufanyia uadui. Wadafi walakin billati hiya ahsanu. Kisha akamalizia lakini ukitaka kulipiza ovu mtu aliyokufanyia, lipiza kwa billati hiya ahsan, lipiza kwa jema. Ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu mu'min halipizi baya kwa baya. Alokunyima na wewe usimnyime, mpe. Kwa sababu kwenye Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini kwenye hii aya? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Ule alokufanyia uadui mlipizie wema. Kwa sababu gani? Hujui, pengine ule wema wako ndo utakaobadilisha moyo wake akawa sasa si muovu tena, hakufanyii tena vitimbi, hakufanyii tena maovu, hakufanyii tena mabaya, hakuwa sasa ni rafiki yako, kaannahu waliyun hamim, tena intimate friend, hakuwa rafiki yako kabisa ule wa karibu ule. Kwa sababu gani? Na alikuwa ni adui yako, alikuwa akikufanyia uadui, lakini kwa sababu ya nini? Ya kule kuamiliana wewe, namna ulivyoamiliana na yeye kwa tabia yako njema. Tuamiliane na watu kwa tabia zetu njema, si kwa tabia zao mbaya. Huo ndio Uislamu. Amilu nasa bi akhlaqikum la bi akhlaqihim. Tuamiliane na watu, tuishi na watu kwa tabia zetu njema, si kwa tabia zao mbaya. Huu ndio Uislamu tunaofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika njia leo, message kubwa tutoke nayo hapa Juma ni kwamba tuhifadhi macho yetu kutokamana na aibu za watu. Usiwe ni mtu wewe kila aibu unaoiona wenda kuitangaza. Kila aibu ya mwenzako unaoiona wewe ndio wa kwanza kuitangaza na kuishare. Na siku hizi tuishi katika ulimwengu wa kidijitali, tuna mitandao ya kijamii, hadith wala haraj. Mitandao ya kijamii silahun dhu haddain, ni silaha yenye pande mbili, au ni saifun dhu haddain, ni upanga wenye pande mbili. Kuna upanga wa kujenga na upanga wa kuvunda. Leo macho yetu haya twashuhudia aibu za watu. Leo twaeneza, tumekuwa na tabia ya unzi, au tumekuwa kama ndi. Kazi yetu sisi ni kutua kwenye aibu za watu. Na haya pia mshairi wa Kiarabu ametukataza, akatuambia nini? Tusiwe na tabia ya adhubabia. Sharrul wara biuyubi nnasi mushtaghilu mithla dhubabi yurai mawdhi'a alilali. Sharrul wara, watu wabaya ni wale ambao kwamba biuyubi nnasi mushtaghilu, kazi yao ni kushughulika na aibu za watu. Mithlu dhubabi au mithla dhubabi, mfano wa nini? Tabia kama hii ni mfano wa ile tabia ya ndi. Yurai mawdhi'a alilal, kazi yake ni kutafuta zile sehemu chafu chafu, kwenye choo, kwenye jaa, yeye akatua pale. Sasa tusiwe sisi na tabia kama hii, kila tunachokiona Basi sisi cha aibu twenda kukitangaza. Ujue linnasi ayunu fa ainaka in abdat ilayka maaiban fada'aha wa qul ya ainu linnasi ayunu, watu na wao wana macho, watakuja kuyaona mapungufu yako na watakwenda kuyatangaza na watakwenda kuyaeleza, ikiwa wewe ulikuwa ni umetangulia katika kutangaza aibu zao. Kwa hivyo moja katika meseji kubwa au risala kubwa ya kuhifadhi macho yetu ni tuyahifadhi macho yetu na aibu za watu. Kuziona hatuna budi, kwa sababu alkamalu lillah, hakuna mkamilifu isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kulluna aurat, kulluna sawat, sote sisi tuna madhambi, sote sisi tuna mapungufu, sote sisi tuna udhaifu, tuna dosari, lakini namna tulivyofundishwa tuishi na Uislamu ni kuwa ule udhaifu wa mwenzako unapouona, ikiwa huwezi kumfanyia al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar, man ra'a minkum munkaran, ukabadilisha ule uovu anaoufanya, basi ile aibu ukairekebisha, basi usiende ukaitoa nje, kwa sababu itakuwa macho yako pia yamechangia katika dhambi la kueneza yale maovu ya mwenzako ambao kwamba umeyaona, na pengine kutazalikana na madhambi mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.